Yohane sura ya 19.
Halafu Pilato akaamuru wamukamate Yesu na kumupiga fimbo. Kisha kwa kumuchekelea, waaskari wakasokota taji na tawi lenye miiba na kumuvalisha nalo juu ya kichwa. Vile vile wakamuvalisha nguo nyekundu nyeusi. Wakafika kila wakati mbele yake na kusema,
"Jambo, mfalme wa Wayuda!"
Nao wakamupiga makofi. Pilato akatoka tena nje na kuwaambia Wayuda,
"Angalia, nitawaletea naye hapa nje kusudi mpate kujua kwamba mimi sioni hata sababu moja ya kumhukumu."
Basi Yesu akatoka nje akivaa ile taji ya miiba na ile nguo nyekundu. Pilato akawaambia watu,
"Mtu wenu huyu."
Basi wakati wale wakubwa wa makuhani na walinzi walipomwona, wakapiga kelele wakisema,
"Umutundike juu ya msalaba! Umutundike juu ya msalaba!
Msalaba!
Pilato akawaambia,
"Mumutwae ninyi wenyewe na kumutundika, kwa maana mimi sioni sababu ya kumhukumu."
Wayuda wakamjibu,
"Kufuatana na mmoja ya sheria zetu, mtu huyu anapaswa kuuawa kwa sababu alijiita mwana wa Mungu."
Pilato aliposikia neno hili, akazidi kuogopa. Akaingia tena katika nyumba yake na kumuuliza Yesu,
"Wewe ni mzaliwa wa wapi?"
Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi Pilato akamwambia,
"Hautaki kusema nami? Wewe haujui kama mimi nina mamlaka ya kukufungua na mamlaka ya kukutundika juu ya msalaba?"
Yesu akamjibu,
"Wewe hauna mamlaka yoyote juu yangu isipokuwa tu yale uliyopewa na Mungu toka juu. Na kwa hiyo yule aliyenitoa kwako anabeba zambi kubwa zaidi."
Tokea saa ile Pilato alitafuta njia ya kumfungua Yesu, lakini Wayuda wakapiga kelele wakisema,
"Ukimfungua mtu huyu, wewe si rafiki wa mfalme wa Roma. Kila mtu anayejifanya kuwa mfalme anamupinga mfalme wa Roma."
Pilato aliposikia maneno haya, akamupeleka Yesu nje, akaikaa katika kiti cha hukumu kwenye nafasi inayoitwa katika Kiebrania Gabata, maana yake sakafu ya mawe. Siku ile ilikuwa siku ya matayarisho ya Pasaka, karibu na saa 6. Pilato akawaambia Wayuda,
"Mfalme wenu huyu."
Lakini wakapiga kelele wakisema,
"Umuue! Umuue! Umutundike juu ya msalaba!
Pilato akawauliza,
"Munataka nimutundike mfalme wenu juu ya msalaba?"
Wakubwa wa makuhani wakajibu,
"Sisi hatuna mfalme mwingine isipokuwa mfalme wa Roma."
Halafu Pilato akamtoa Yesu kwao kusudi atundikwe juu ya msalaba. Basi wakamkamata Yesu. Yesu akaondoka katika muji akibeba msalaba wake mpaka kwenye nafasi inayoitwa katika Kiebrania Golgota, maana yake kilima cha mfupa wa kichwa. Waaskari wakamtundika Yesu juu ya msalaba kule pamoja na watu wengine wawili, mumoja kila upande na Yesu katikati. Pilato akaamuru andiko liandikwe na kuwekwa juu ya msalaba. Nalo liliandikwa hivi: Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayuda. Pahali pale Yesu alipotundikwa palikuwa karibu na muji. Kwa hiyo Wayuda wengi walisoma andiko lile. Nalo lilikuwa limeandikwa katika Kiebrania, Kilatini na Kigriki. Basi wakubwa wa makuhani wa Wayuda wakamwambia Pilato,
"Usiandike mfalme wa Wayuda, lakini uandike hivi: mtu huyo alisema, mimi ni mfalme wa Wayuda."
Pilato akajibu,
"Yale niliyoandika yameandikwa."
Waaskari walipokwisha kumutundika Yesu juu ya musalaba, wakakamata nguo zake na kuzigawanya katika sehemu ine, wakimupa kila askari sehemu moja. Wakakamata vile vile kanzu yake iliyokuwa bila mushono, iliyofumwa kwa kipande kimoja tu tokea juu mpaka chini. Waaskari wakaambiana,
"Tusipasue kanzu hii, lakini tuipigie kura kusudi tujue itakuwa ya nani."
Mambo haya yalifanyika kusudi maandiko matakatifu yanayosema hivi yatimie:
Igawanya nguo zangu, nayo kanzu yangu wakaipigia kura.
Mambo hayo ndiyo waaskari waliofanya. Mama ya Yesu, dada ya mama yake, Maria muke wa Kleopa na Maria wa muji wa Magdala walikuwa wamesimama karibu na msalaba wake. Basi wakati Yesu alipoona mama yake pale na yule mwanafunzi aliyemupenda akisimama karibu, akamwambia mama yake,
"Mama, sasa huyu ndiye mwana wako."
Na kisha akamwambia yule mwanafunzi,
"Sasa huyu ndiye mama yako."
Na tokea saa ile mwanafunzi yule alimupeleka Maria kwake. Kisha Yesu akiwa anajua kwamba mambo yote yametimia, akasema hivi kusudi maandiko matakatifu yatimie:
"Ninasikia kiu."
Pale kulikuwa chombo chenye kujaa divai yenye kuchacha. Basi waaskari wakachovya kikausho ndani ya ile divai, wakakifungia juu ya tawi la hisopo na kukiweka kwa kinywa chake. Wakati Yesu alipokwisha kumeza ile divai, akasema,
"Yote yametimilika."
Kisha akainamisha kichwa na kukata roho. Siku ile ilikuwa ya matayarisho ya siku ya Sabato iliyofuata. Kwa sababu hii Wayuda hawakutaka maiti za wale waliotundikwa zibaki juu ya misalaba, kwa maana siku ile ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakamwomba Pilato ruhusa kwamba miguu ya wale waliotundikwa ivunjwe kusudi wakufe mbio na maiti zao ziondoshwe. Basi waaskari walikuja wakavunja miguu ya mutu wa kwanza na kisha miguu ya yule wa pili aliyetundikwa pamoja na Yesu juu ya msalaba. Lakini walipofika kwenye Yesu walikuta amekwisha kufa. Kwa hiyo hawakumuvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma mkuki katika ubavu, mara moja damu na maji vikatoka. Mutu aliyeona mambo hayo ndiye anayeyashuhudia, nao ushuhuda wake ni wa kweli, na anajua kama anasema ukweli, kusudi mupate kuamini vile vile. Mambo haya yalifanyika kusudi maandiko matakatifu yanayosema hivi yatimie:
Hakuna hata mfupa wake mumoja utakaovunjwa.
Na tena maandiko mengine matakatifu yanasema,
watamwangalia yule waliyemtoboa kwa mkuki.
Nyuma ya mambo hayo, Yosefu mutu wa Arimatea akamwomba Pilato ruhusa ya kuondoa maiti ya Yesu. Yosefu alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa sababu aliwaogopa wakubwa wa Wayuda. Pilato akamruhusu. Basi Yosefu akaenda na kuondoa maiti ya Yesu. Naye Nikodemo, yule aliyemwendea Yesu siku moja usiku, alikuja vile vile. Alikuwa akileta yapata kilo 30 ya marasi yaliyochangwa na udi. Wote wawili wakatwaa maiti ya Yesu, wakaifunga na vitambaa vyenye kupakaliwa mafuta zenye harufu nzuri, sawa na desturi za maziko za Wayuda. Kulikuwa bustani pale walipomtundika Yesu, na katika bustani ile kulikuwa kaburi jipya mulimokuwa hamujazikwa mutu. Na kwa kuona siku ile ilikuwa ya matayarisho ya siku ya Sabato ya Wayuda, na kaburi lilikuwa karibu, Wakamuzika Yesu mule.